Ol Kalou Samuel Muchina amelaani vikali uharibifu wa mabango yake ya kampeni mjini Captain baada ya vijana wanaodaiwa kutoka mashindano ya mpira kuhusishwa na tukio hilo, akisema hatua hiyo ni ishara ya uhuni wa kisiasa unaotishia mazingira ya uchaguzi wa amani. Laban Muhinda na taarifa kamili.
Akizungumza baada ya kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha mjini Captain, mgombea wa UDA katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou Samuel Muchina Nyaga amelaani uharibifu wa mabango yake ya kampeni uliofanyika jana, akidai kuwa baadhi ya vijana walizua vurugu kwa lengo la kuvuruga shughuli zake za kutafuta uungwaji mkono.
They did malicious damage.
Na akaweza kuharibu mali pamoja na kuharibu billboard ambayo nilikuwa nimeweka katika tauni yetu ya Captain. Siku ya leo nikaona ni vizuri nije hapa niweze kuripoti hiyo kesi.
Muchina anadai kuwa ana taarifa kuwa vijana hao waliletwa kutoka maeneo mbalimbali kutekeleza uharibifu huo, akitoa wito kwa polisi pamoja na IEBC kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua wote waliohusika.
Mimi ninasema ninajua ni goons kwa sababu tumepeana namba za magari ambazo ziliweza kuleta hao goons. Kwa hivyo si mashabiki. Mashabiki walikuwa kwa uwanja, goons waliletwa na lori na waliletwa wakati kugiza ilikuwa inaingia.
Wakati huo huo, kanisa la Kianglikana Nyahururu limeelezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa joto la kisiasa na visa vya uhuni nchini, likiwataka wanasiasa kuhubiri amani na kujiepusha na matamshi au vitendo vinavyoweza kuchochea ghasia kuelekea kipindi cha uchaguzi.
No selfish agenda and no criminal network should be allowed to recruit our youth into destruction. Those who sponsor violence, shield thuggery, or celebrate lawlessness are enemies of peace.
Kauli hiyo imeungwa mkono na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, aliyesisitiza kuwa wanasiasa wanapaswa kushindana kwa hoja badala ya kugeuza siasa kuwa chanzo cha migawanyiko na vurugu.
Kama ile inaendelea Ol Kalou, leo tumesikia kumekuwa na furugu. We do not want violence during campaigns.
Laban Muhinda, TV47.